Well, kama ni mpenzi wa kutumia mtandao wa TikTok, kuna hii challenge mpya ambayo ina trend sana kule TikTok, na hisi utakuwa umekutana nayo kwamba mtu anaweka picha yake and then anasema nikiwa mjamzito nitakuwaje, na ile filter inakupa reflection kwamba pale utakapokuwa mjamzito utakuwa na muonekano gani, sijui unanielewa. Sasa katika hiyo challenge kuna mmoja kati ya shabiki wa Wema Sepetu, Tanzanian Sweetheart, ambaye ameweka kwa ajili ya Wema, mradi aonekane kwamba Wema Sepetu naye atapokuja kushika ujauzito, kwa sababu tunajua ni kilio chake cha muda mrefu. Yes, sasa atakuwa na muonekano gani, sijui unanielewa. Na muonekano wake ambao ulikuwa umereflect ndo huu hapo ambao unamuona katika hiyo video yako. Of course bado she's still cute. Na ni video ambayo imemuumiza sana Wema Sepetu. Sasa kupitia katika akaunti yake ya Instagram alidownload ile picha kutoka TikTok na kuipeleka mpaka Instagram na akaandika, aliyetengeneza hii kajua kuniumiza, ila hata mawazo huyumba, right? Akasema it's the thought that continues. Jamani, naulizwa sana na watu kama ni mjamzito, jibu ni hapana wapenzi, ila tuzidi kumwomba Mungu inshallah. Akawa ameandika ya Allah, ya Allah, ya Allah, akasema nimekuita mara tatu, sijui unanielewa. Yani kwamba hiki kitu ambacho kimemuumiza, kimemliza na ametamani basi siku moja na yeye inshallah aweze kubeba ujauzito. So akawa ameumizwa kweli kweli, lakini amefurahishwa in other side, lakini pia ameumia. Comments za watu ambao walikuja kama kumcomfort Wema ni Jokate Mwegelo ambaye alikuja ka comment akaandika amen Chimami. Mwijaku akasema inshallah uje nikufanyie dua. Raisi alikuja akaweka emoji ya kopa. Aunty Ezekiel naye alikuja kuweka emoji za kopa katika comment. Malkia Karen alikuja ka comment akasema utadeka wewe, akiwa anamaanisha kwamba Wema akiwa mjamzito basi atadeka sana. Official naye alikuja ka comment akasema Allah akufanyie wepesi inshallah. Anyways, tuambie chochote ambacho unahisi ukimwambia Wema Sepetu kidogo kitampa moyo kutokana na changamoto yake ambayo amekuwa akililia kwa muda mrefu ya kukosa mtoto. Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakwisha, lakini hii ni B Plus Trending. Usisahau kupitia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunajulikana kama Bongo Plus TV, as well as TikTok pamoja na Thread, kule kote tunapatikana.